Breaking news.
Yesu alisema nimemwona shetani ameanguka kutoka mbinguni kama umeme. Luka 10:17 mpaka 20. Anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Unapojizatiti kwamba sasa nataka kufanya mambo ya kifalme, ujue wakati huo umetangaza sasa mapambano ya ana kwa ana na adui. Sasa hupaswi kuogopa. Kwa nini? Yesu aliposema nimemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, hakuishia hapo. Akasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Akasirike, afoke, aruke, ararue, afanye nini, lakini hafui dafu. Umevikwa mamlaka dhidi yake, hakuwezi hata kuweza kwa muda wote ambao unakaa chini ya mamlaka ya Kristo. Na Yesu akawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Unajua ina maana gani? Ina maana hii kwamba pepo hawatoki kwa kuwa unakemea kwa jina la Yesu. Pepo wanatoka kwa sababu anayewakemea ni ukoo wa mbinguni. Wanajua. Rais akisema nyamaza, alafu usinyamaze, hata kama wewe una miraba minne, ni kwamba ukigoma kunyamaza unakutana sasa na mamlaka yake. Umeelewa hapo? Na hiyo mamlaka yake itakavyokushughulikia, utalaani, itakuwa ni dua la kuku ambalo halimpati mwewe, kwa sababu unapambana na mamlaka. Sikiza niwaambie, na hayo nayowaambia nawaambia kwa uzoefu, kwa ufahamu na kwa mamlaka pia. Mamlaka, Mungu hateui watawala duniani kwa kufuata mifumo ya siasa tulionayo. Magufuli sio rais kwa kuwa alichaguliwa mwaka 2015. Ni rais kwa sababu alisukwa hivyo toka tumboni mwa mama yake, na akaja duniani akazaliwa, amepita alikopita. Vyovyote vile angekuwa rais, iwe ni uchaguzi au bila uchaguzi. Umenielewa hilo? Vyovyote vile angekuwa. Yaani Mungu haangalii jamani, sasa tunaingia Tanzania wanaingia mwaka 2020 sasa. Sijui niangalie nani, sijui niangalie huyu aendelee labda, au sijui nimtafute sijui mwingine. Mungu hatumii mifumo ya kisiasa kuweka watawala. Anateua mwenyewe toka tumboni. Wanazaliwa, wanapita huko wanakopita, unafika wakati wanakwenda kwenye ile mamlaka ili wafanya wakaja hapa duniani. Sasa hata angelikuwa amezaliwa Uarabuni, hata angelikuwa amezaliwa Uchina, hata angekuwa amezaliwa Uhindini, angekuwa rais mahali alipo. Mifumo yote ya kisiasa ni mawazo na fikra za wanadamu ya muda mfupi, haikuwepo na haitadumu. Mamlaka zimekuwepo kabla ya mifumo hiyo na zitaendelea kuwepo iki expire hiyo mifumo. Ndio maana nawaambia ondokeni kwenye utumwa wa fikra za wageni Wanaoleta mifumo yao kutugawa hapa kisiasa, tunachukiana mpaka mtu na mke wake hawali meza moja kwa sababu ya itikadi za vyama. Tokeni huko, njoo kwa Yesu Kristo, mzaliwe mara ya pili, muwe watoto, majina yenu yaandikwe mbinguni. Na jina lako likisha kuandikwa mbinguni, unavikwa mamlaka ya kiungu ambaye wewe huzungumzi na wanadamu, unazungumza na pepo wachafu wanaokaa ndani ya watu. Una mamlaka ambayo alama ziko mabegani, wanaona umezaliwa mbinguni, sio Kariakoo. Ndio maana nakwambia ukisha kuingia katika mfumo wa kifalme, yaliyokusudiwa kwa ajili yako yatakuwa tu, watake wasitake, wapinge wasipinge, yale yaliyokusudia Mungu kwako yatatimia tu, yatakuwa.